Umenitupa, umeondoka, nilivyokupenda siamini we ungeniacha. Umeondoka, umenitupa, nilivyokupenda siamini we ungeniacha.
Na wale wenye mapenzi jina mi sitaki kusikia. Junifurahishe kadina tufanye kuwazoea kipenzi, japo mapenzi mazoea, waogope wabaya. Na mi ndo nimekuzoea, niepushe mabaya, japo ukweli nakupenda, ukweli nakupenda, ukweli nakupenda.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Nikusaidie nini? Mbona unahurumia?
Mama, hapa nimekuja kwa zima hata hela kidogo japo 5,000 tu, maana najua mume wako anafanya kazi na baba yetu.
Hiyo unahitaji mwanangu, mbona kubwa, afu mwenyewe bado mdogo.
Kwa sababu ya mama yetu, si unajua shida aliyokuwepo nazo, ndio maana tumekuja kwako, labda kidogo utakuwa nayo.
Mimi mume wangu bado hajaniachia kodi ya meza. Afu hiyo hela unayohitaji ni kubwa, afu mimi uwezo wa kukupa hiyo 5,000 sina.
Hata akiba ndani hujaweka.
Hata ndani ya akiba sina. Afu hata ukienda kukopa kwa mtu sasa hivi, hata kama hela ndogo anataka kwa riba.
Macho sasa hivi hayaoni kabisa, amepoteza kabisa muonekano wa kuona, anakuwa naye tu anatujua kwa sauti. Sababu si unajua mama yetu sasa hivi hali yake ndio imekuwa mbaya zaidi, inabidi nimchukue nimpeleke hospitali kwa kutumia hiyo hela nitakayopata.
Kwa maana sasa hivi hali imezidi kuwa mbaya kabisa mpaka wanapoteza muonekano wa kuona macho. Kuna tatizo la hospitali au na la Kiswahili? Aya, nendeni kwanza hospitali mkacheki, itavyokuwa mtahangaika na upande wa pili.
Basi acha tu nikatafute kwingine.
Haya.
Jirani yako wa leo ndo mchawi wa kesho. Jirani yako wa leo ndo mchawi wa kesho. Mpiga debe wa leo ndo dereva wa kesho. Mpiga debe wa leo ndo dereva wa kesho. Masikini wa leo ndo tajiri wa kesho. Masikini wa leo ndo tajiri wa kesho. Ona tajiri wa leo ndo masikini wa kesho. Ona tajiri wa leo ndo masikini wa kesho. Tenda mema nenda zako, malipo ni kesho. Tenda mema nenda zako, malipo ni kesho. Ona bosi wa leo ndo. Tenda mema nenda zako, malipo ni kesho. Mtenda dhambi wa leo ndo mlokole wa kesho. Eh? Mtenda dhambi wa leo ndo mlokole wa kesho. Wo, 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 wo. Tenda mema bwana, hata bosi anakupenda ukiwa unamfanyia kazi bwana. Mama Yepa, tenda mema nenda zako, malipo ni kesho. Watakusema vibaya, watakusengenya sana, watakusema vibaya,
Mara nyingi nasafiri ila sijamwona mtoto mzuri kama huyu. Awe ni jini mama, mana kasi mtu mama, mana hicho kiuno chako duna lo inauma. Awe ni jini mama, mana kasi mtu mama, mana hicho kiuno chako duna lo inauma. Safarini akinipenda nitadumu naye, tabia njema kionesha kwa wazazi sitoachana naye.
Dumu naye, tabia njema kionesha, kwa wazazi sintoachana naye. Ama kweli nimedata na uzuri huo, mwingine sitomfuata, utakuwa ni ujinga huo. Ama kweli nimedata na uzuri huo, mwingine sitomfuata, utakuwa ni ujinga huo. Mtiniwe kojaniwe akora nyama.
Za siku nyingi dadangu. Ah, salama kabisa. Mbona hivyo dadangu? Kuliko ni wajomba zangu. Mbona dadangu hivi ana fimbo nini? Anaeleweki yani kiufupi.
Baba kamleta mwanamke humo ndani, si ndo mke na nani yake kamleta humo ndani, anaishi sasa hivi ndo mama yetu wa kambo huyo ndo kamoga mama yetu kawa hivi. Kawa kipofu mjomba.
Ane baba yenu huyu.
Ndio yupo.
Ane ndo kamloga dadangu anafanya mpaka aone au?
Ndio.
Mwanamke uko ndani, yani mwanamke ndo kafanya mpaka dadangu katika hali hii. Kwani baba yenu yupo?
Tumekaa. Ndio yupo.
Ah? Dadangu, usiwaze mimi kakako nipo. Utapona dadake. Wewe usiwaze kwa kila kitu. Nipo dadake. Ingia hapo ndani.
Ndio.
Kawaite. Fanya haraka. Wanaita mambo kijinga. Wanajua wamenipotoka. Hawajui nini hawa. Dadake, ana usiwaze utapona. Hawajui mimi nilipotoka. Ndio maana gani? Usio binadamu hata kidogo.
Mjomba anakuja.
Anakuja. Sasa mjomba. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nipo.
Alikuwa ananiita nani? Maana nasikia mikelele tu, sidhani kwa la.
Mjomba huyu hapa
Mimi hapa ndo niko nakuita.
Mimi nilikuwa najua mtu amana ananiita. Ndio kinyago yenu ndio kwa ananiita mimi. Ah, shida yako.
mjomba yetu huyu.
Anao mwanamke shida kwako. Tena chunga sana mdomo wako.
Hey. Ah.
Anao kumfanyia dadangu hivi. Wewe unajua nimetoka wapi dada? Eh? Wewe kumfanyia dadangu hivi. Wewe na akili kweli timamu? Eh? Binadamu gani ambao yani hauna hata akili kabisa ndio mpaka unamfanyia mtu yani binadamu sio hivi. Eh, wakumfanyia hivi rafiki yangu.
Umemaliza?
Bado sijamaliza. Haiwezekani. Ana hakikisha utalipa kwa kila jambo lile ulilomfanyia huyu dada.
Mimi msinipigie kelele jamani. Nataka saa hizi nikajiandae nimfuate mume wangu. Msinipigie kelele.
Tualiko hivyo mjomba, mzoee.
Yaani mjomba, sisi mpaka tunachokaga na huyu mwanamke.
Sasa jomba zangu, hakikisha jambo hili hapa nalifuatilia kwa hali na mali. Lazima dada yangu apone. Umeona? Naenda kulifuatilia jambo hili. Ah, mimi naenda jomba.
Haya, karibu.
Ah.
Mapenzi yapo tuliyakuta tutayaacha, ya kupasa kufikiri usimwage maji ukasingizia pakacha. Yule mgonjwa alikuwa mapenzi tamwi mbili kashindwa kupona, na shangaa bado nafili mapenzi, unaingia kwenye moto naona. Tafakari wa kijana kabla ya kutenda na kunena, tafakari wa kijana kabla ya kutenda na kunena. Jana wengi amewateka mapenzi, hivi kwa nini we mapenzi? Ai, basi Mola nipe hata uwezo niwe dokta mapenzi. Ai, nikokoe wala wengi kweli janga la mapenzi. Ai, nikokoe wala wengi kweli janga la mapenzi. Oh, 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 oh. Kama mapenzi yapo tuliyakuta tutayaacha, ya kupasa kufikiri